Kad jaat riwayatu, zimekuja riwaya mbalimbali, tufidu, ambazo zinafidisha riwaya hizo, annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa yadhau yadaihi, akiweka mikono yake ala sadrihi, juu ya kifua chake. Kwa hiyo hii ndiyo ina hadithi sahihi kabisa kwamba Mtume yeye akiweka ala sadrihi, juu ya kifua chake. Juu ya kifua maanake ni hapa iliyokusudiwa, sio juu huku Maana wengine bwana wanzidi hufanya hivi, si ndio juu ya kifua? Sio juu ya kifua huku shingoni bwana, kwa sababu kuna riwaya imekuja kufasiri hiyo juu yenyewe ni juu ya wapi. Mtume kaweka juu ya nini mikono yake? Juu ya kifua chake. Sasa utaangalia wafuata nani? Wafuata Shafiia, wafuata Hanafia, wamfuata Mtume mwenyewe, utajua vipi? Ukiwa umeamua kuweka mikono, maana tuchukulie wengine wakwambia si sunna tu, kama unaotaka kutaka usiweke sawa, lakini ukiamua kuweka itabidi uweke vile ilivyowekwa, sio kwamba vile unavyosema tu kwamba unaweza ukata kichwani sawa. Sio kweli. Uweke zile sehemu ambazo zimefanyaje, zimewekwa. Ni sunna kweli. Ukisema mimi sifungi, sawa, haiharibi sala, lakini si umeamua kuifanya hiyo sunna? Basi kama umeamua kuifanya, uifanye vile alivyoifanya huyo muasisi wa sunna hiyo, sio tu popote pale. Hata ukitaka kuweka shikioni uweke, sijui wengine sijui wanaweka kwa huku, sijui ubavuni, sijui wanakwambia tukashika moyo huku, kwa sababu moyo sijui huwa unapiga piga huku, unauzuia usipige. Hayo ni maneno ya barazani. Anasema walakin kad jaat riwayatun, lakini zimekuja riwaya tufidu, zinazofidisha annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, alikuwa yadhau yadaihi, akiweka mikono yake ala sadrihi, juu ya kifua chake. Hadithi yenyewe ni zinakuja sasa, analetea hadithi ya kwanza, fa an Hulbitai, kutoka kwa bwana Hulbitai qala, anasema raaitu nabiya sallallahu alayhi wasallama, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, yadhau lyumna, akiweka mkono wake wa kulia, ala lyusra, juu ya kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake, fauka almifsal, juu ya chembeo, fauka almifsal, juu ya chembeo. Watu wa karate wanasema kuna chudan, si ndio? Si wana sehemu zao wanaita nini? Wanaita, wana sehemu zao wale wanapopiga wanaziita sehemu za kupiga wanazopiga wanaitaje? Yaani ukipigwa umo, yani hawakupigi tu kama miene, ukipigana wampiga toto, ukimpata kwenye shavu, ukimpata begani, ukimpata unamtafuna. Ye kuna na pressure point wanaita wenye wao. Yaani akikugusa hapo, akicheza na wewe hapo, akigusa hapo, akitekenya hapo, wasi wenye. Sasa mifsal katika moja pressure point hii chembeo, hapa hapo ukitekenywa hapa mtihani kidogo, si ndio? Sasa anasema Mtume kamuona akiweka mikono yake juu ya kifua chake, fauka almifsal, yani juu ya hii chembeo kidogo. Hii chembeo maana yake hapa juu kidogo, sio tena ukapeleka huku rohoni, Usiweke juu ya chembeo, ukaiwekea mikono, yani mikono ni juu ya hiyo mifsal kidogo, ndio uwekaji. Kwa hiyo na wale wengine shekhe, maana kwa jua kuna watu shekhe wanasababisha sunna na watu wa sunna saa nyingine wabezwe sana. Wako watu wanasababisha hivyo kwa sababu kuna watu hufuata tu, asikia kuna sunna ya kufunga mikono kifuani haisomi, basi ni achukua afunga, ndio unakuta mtu afunga humu. Sasa wengine hupata sababu ya kuwafanyia mabezo wanaofunga fuani, wale wanaofunga swala kama wana baridi, na kweli utamkuta kama ana baridi kweli, manake kaifuata sunna katika utaratibu sio, mpaka anaibezesha sunna inaonekanwa sio. Lakini shekhe, ili jambo hata kiakili tu ukitumia, basi utajua kwamba kweli mikono pahala pake ni kifuani, hata kama hakuna hadithi. Akili yako tu ukiitumia, basi utasahihisha kwamba kweli kwenye sala mikono itakuwa ikae wapi? Kifuani. Kivipi? Nafikiri sote tukubaliana kwamba sheria Inamtaka Muislamu anaposwali aswali kwa khushu, si ndio? Kwa sababu ndo Allah alivyosema, wamefaulu waumini, lakini alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hiyo lazima uiswali sala kwa khushu. Hakuna khushu, swala yako haikubaliki. Sasa kumbe ikiwa swala inataka khushu, basi mikono kuna pahala ukiiweka inaonyesha khushu. Ni wapi? Kifuani, shekhe. Nitakupa mfano, mtanisamehe. Wewe utakapotokea, Allah atuepushe, una mzee wako tena wamheshimu sana mzee wako, halafu ikatokezea ukamkwaza jambo, ukahisi kakwazika, umekwenda kumwomba samahani, ukimwendea si mikono waiweka kwenye kiwiliwili chako, waeka tumboni, eh? Mzee nisamehe bwana, samahani, waeka hivyo, sijui mwanifahamu au unakwenda ukaweka ubavuni huko, samahani sana, kumradhi shekh, tupo eh? Unakwenda vipi? Mikono waeka wapi? Unakwenda mikono, Sheikh tena wajipiga piga sasa, Sheikh samahani bwana, nisamehe Sheikh, nilikosea Sheikh. Onja umeenda penye khushuu. Hata wacheza mpira akimwendea mwenzake faulu, basi anamkimbilia refa kwa haraka sana, akamshikia mikono hapa, asije akapewa nyekundu. Kumbe ndio penye khushuu. Sasa we ukimkera mtu unayemheshimu, ukimsamahani, unamwendea wampigia mikono hapa. Ukikaa mbele ya Allah waeka kivivuvivu hapa. Maana kuna sehemu ukiweka khushu hazina inaonyesha uvivu hasa. Automatically inakuwa kama mvivu fulani na miayo mengi inakuja. Na viburi shehe anambia hapa. Haya. Tusende sana huko. Kwa hiyo bwana Hulbitai anasema yeye kamuona mtume akisali mikono kaweka juu ya kifua. Sasa yale maneno yasemwayo nje, wale wanaweka kifuani, kuna watu hutusemea eh? Hatujasema wenyewe, hutusemea wao. Wale waeka kifuani wasema huku kuna mavi, wakimbia mavi. Sasa kwani huku si kuna damu jamani? Nani kasema kwamba si tuweka kifuani kwa sababu huku kuna mavi? Hamjasikia mitaani wakisema hivyo watu? Hakuna hata mmoja afungaye mikono kifuani akasema nafunga huku eti kwa sababu huku kuna mavi. Hii ni kusemeana uongo. Lakini mtu afunga kifuani kwa sababu riwaya zimekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaonekanwa akifunga kwenye kifua. Tena ni jambo ambalo linakubalika hata maakulu pia, kiakili pia linakubalika, kwa sababu ndio sehemu inaonekana kwamba inaoleta khushuu. Kuna watu tena sasa pia afadhali tushazoea zoea, amrehemu Sheikh Nasr kwa Zanzibar yetu hii, Allah amrehemu Sheikh Nasr bin Bachu. Shekhe, mimi nasubutu kusema ndiye aliyokuja kuiamsha hii sunna, na si hii tu, hata ile ya wanawake kuvaa nikabu eh? Maana siku za mwanzo mwanzo kama kumbuka, ilikuwa kila anokana kavaa nikabu basi anaitwa watu wa Sheikh Nasoro hao, si ndio? Wananasibishwa na watu wa Kikwajuni hao. Hata ukifunga mwanzo basi watu wa Kikwajuni washafungua leo, si unaitwa unaambiwa hivyo. Basi siku za mwanzo mwanzo ilikuwa mtu kuswali akafunga mikono hapa, shekhe, ilikuwa shida. Kuna watu weshafunguliwa mikono kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumesoma hadithi alipomkuta jamaa kaeka wa kushoto juu ya kulia akaenda akaitoa mikono. Basi kuna watu weshatolewa mikono kama hivyo kwenye sala zao, wamefunga vifuani, kaenda mtu na hasira zake kaitoa mwekea tumboni. Tena wengine walizidi, bwana hakufuati kabisa. Wewe unayefunga kifuani, kwa sababu wanaonekana wafunga vifuani watu wabaya, watu wakorofi sana, sijui watu wa aina gani, sijui ndio, sijui watu wa majina, sijui wahabia, sijui nini, lakini wale jina sijui tena inakuwaje kusema kweli. Ah, basi twendeni tu. Na
Baadhi ya maeneo
hapana kichwani.
mikono kifuani, shatolewa
Weshatolewa kweli. Kiembe samaki mimi nakumbuka kule ishatokea, sisemi msikiti gani, ishatokea. Kama anavyosema shekhe, watu kiblani hapa, anapita imamu anaswalisha, anafunga kifuani, navutwa tiwa bakora hivi, anavutwa kwa nyuma huku, Na kama hakuna fimbo, kamatwa kanzu, vutwa nyuma. Na tuswalishaje kama una baridi bwana? Tena mtu atatia na ya kwake. Unaswalisha mtu kama una baridi bwana? Naam, fa an Hulb tai, kutoka kwa bana Hulb tai anasema raaitu nabia, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhau al-yumna, akiweka mkono wake wa kulia, ala al-yusra, juu ya kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake, fauka al-mifsal, juu ya chembeo. Mimi naita chembeo, wewe sijui waitaje, tumbo ya moyo, au sio? Juu hapo kwenye tumbo ya moyo kidogo. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Imamu Ahmadi, wa hasanahu Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasema hadithi ni hasan. Hiyo ya kwanza eh? Hadithi ya pili, wa an Wail bin Hujuri qal, kutoka kwa Wail bin Hujuri naye kasema sallaitu maa nabii sallallahu alayhi wasallam, asema nilisali pamoja na Mtume rehma na amani juu yake. Sallaitu maa nabii, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fawadaa yadahu lyumna, akaweka mkono wake wa kulia, ala yadihi lyusra, juu ya mkono wake wa kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Na hii rawahu Ibn Huzaimata, imepokewa na Ibn Huzaima, wa sahahahu, na ameisahihisha, amesema ni sahihi. Warawahu Abu Daudi, na akaipokea Abu Daudi hadithi hiyo hiyo, wanasai, na Imamu Nasai bilafdhi, lakini wao wamepokea kwa tamko hili, thumma wadaa yadahu liyumna, kisha akaweka Mtume mkono wake wa kulia, ala dhahari kaffihi, juu ya dhahari, mgongo, kafihi, wa kiganja chake, juu ya mgongo wa kiganja chake hichi, kaweka liyusra kwenye mgongo wa kiganja cha kushoto, warasughi wasaidi, pale katikati kwenye rusughi na saidi. Arusughi ni hii, saidi ni hii, hapa katikati, sawa eh? Juu ya kifua chake. Ai, yani innahu, hakika Mtume, wadaa yadahu lyumna, aliweka mkono wake wa kulia, ala dhahari lyusra, juu ya mgongo wa mkono wa kushoto, wa rusukhiha, na ile rusukhiha na kifundo chake, wa saidiha, na saidi yake. Hii kiungo cha kwenda mirfaki huko ndo saidi eh? Hapa katikati, wala si hapa jamani, hivi sivyo, hivi sivyo, haitakiwi kufungwa hivi. Tumemaliza masuala ya kuweka mikono, tumeona kwamba kumbe inanyanyuliwa vipi, sehemu ngapi za kunyanyua, halafu wa kulia ukae kushoto, halafu baadaye hapo wapi unatakiwa uende. Tena una choice yako mwenyewe. Ukisema mimi bwana ni Hanafia, kwa unafuata Hanafia wangu, haya bwana, utajua mwenyewe eh? Lakini riwaya ushaziona, unaweka chini ya kitovu, utajua mwenyewe. Sijui mimi nafuata wapi tena, hiyo mwenyewe. Lakini hivi ndivyo utaratibu ulivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.